Tuliabudu jina lako Mungu wa kweli, tuliabudu jina lako Jehova Jireh. Wewe ni Mungu uliye mkuu zaidi ya vyote. Wewe ni Mungu unayeuisha na kutenda. Wewe ni Mungu unayeganga mioyo ya watu iliyopondeka, iliyovunjika, iliyokata tamaa. Wewe ni Mungu uishie milele, hakuna zaidi yako. Hakika unastahili, unayetenda maajabu, uliyejua mwisho wetu kabla ya mwanzo, ni wewe. Hey, yes. Oh, hakuna kama wewe Bwana.
Yes, Lord.
Hey, hey, hey.
Tunakuinua Bwana. Unastahili sifa Mungu wetu uliye mwema.
Yes.
Ni wewe wa kuabudiwa peke yako Bwana. Ni wewe mtakatifu, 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 mtakatifu ni wewe.
Takatifu ni wewe, takatifu ni wewe,
Mtakatifu ni wewe Bwana. Mtakatifu ni wewe Bwana.
takatifu
Mtakatifu ni wewe Bwana. Mtakatifu ni wewe Jehova, uliyezungukwa na utukufu wako Bwana, unayestahili kutukuzwa mbinguni na hata duniani. E Bwana, tunakuinua Bwana, uliye Alfa na uliye Omega. Wewe ni mwanzo na tena ni mwisho. Hakuna zaidi yako Mfalme, hakuna wa kulingana na wewe Bwana, hakuna wa kufanana na wewe Bwana, hakuna atakayesimama awe wewe Baba, hakuna mfalme wa wafalme. Wewe ni Mungu uliye juu ya vyote, wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni Mungu wa uweza, unafanya mambo makubwa kuliko tuyawazayo na kuyaomba. E Bwana, wewe umeinuliwa juu sana, hakuna wa kulinganishwa nawe Bwana, hakuna wa kulinganishwa na wewe, hakuna wa kulinganishwa nawe Bwana, hakuna wa kulinganishwa na wewe. Wewe ni Mungu mkuu unayetisha. Unatisha kama nini Bwana, unatisha kama nini, unatisha kama nini Baba, unatisha kama nini. Hakuna awezaye Baba kuigawanya bahari ya Shamu kama wewe ulivyoigawanya. Rebosheterebasa haririboshetapa korobosheta kamande robosheta laboseta labo horobosheketekemando horoboshetelebosepata horobosheta kamande horobebeboshetelelebeso. Uweza wako ni wako Bwana. Wewe ni Mungu mkuu sana, mkuu sana Baba. Wewe ni Mungu mkuu sana Jehova. Wewe wa kuinuliwa na wa kupewa sifa peke yako ni wewe Bwana. Tanzania tunakuinua Baba, tunakuinua wewe. Mataifa mbalimbali tunakuinua wewe, unastahili e Bwana. Wewe ni Mungu mkuu peke yako, uliyeumba wala haukuumba, uliyeumba wala haukuumbwa. Wewe haujawahi kuumbwa, bali umeumba e Bwana. Wewe haujawahi kubadilika, ila unabadilisha e Bwana, unabadilisha e Bwana, unabadilisha Baba. Vinyonge unavipa nguvu, unawainua wanyonge toka jaani na kuwaketisha juu. Mwenye dhambi unawabadilisha, unawatakasa na kuwapa sifa za utakatifu. Wewe ni Mungu uliye hai. Reboshetalabosetete horobosheke mandoria masata. Baba, tunanyenyekea, maana mkono wako ni wa ajabu, mkono wako ni wa pekee Bwana. Ukisema nyamaza, mataifa yananyamaza. Rekesheta laboseta. Ni wewe Bwana unayewainua wafalme, unawaweka kwenye viti vyao vya enzi, na ni wewe Bwana unayewashusha. Nikufananishe na kitu gani Bwana? Nikulinganishe na nini Bwana? Rekesatakaraboshetarabos rokomoshetarabasakara. Hebu mshukuru Mungu aliye hai. Mtukuze Bwana kwenye maisha yako. Unajua kama sio Mungu usingekuwa hivyo ulivyo. Unajua kama si neema yake wala usingekuwa hivyo ulivyo.
Mwambie Bwana asante. Asante kwa rehema zako, kwamba hatuangamii. Ni wengi wamelala makaburini. Wewe ni nani uko hai leo? Wewe ni nani hata unatembea, hata uko mbele za Bwana? Fungua kinywa chako, mwambie Bwana asante kwa namna ulivyoniweka na nafasi ulionipa Baba, na muda huu ulionipa Jehova. Kwa nini naishi leo? Kwa nini nina sauti leo? Kwa nini niko mbele zako leo? Mwambie Bwana asante. Wewe unayefuatana nasi kwa njia ya YouTube, mwambie Bwana asante. Haijalishi mazingira unayopitia, mwambie Bwana asante. Roboshekela basetelebo horoboshetekamando. Baba, tunanyenyekea, tuna neno la asante kwako kwa vile ambavyo umetutendea, kwa vile ambavyo umetugusa, kwa vile ambavyo unatujali, kwa vile unashughulika na maisha yetu, kwa namna ambavyo unashughulika Baba na roho zetu kila wakati. E Bwana, mawazo yako ni mema, hayajawahi kuwa mabaya. Baba, asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, afya tulizo nazo. Asante Baba kwamba tunaingia na kutoka. Asante Jehova karaboshe telebeso, haujawahi kutuacha Bwana, haujawahi kutupungukia hata pale sisi tunapopungukiwa na utukufu wako Bwana, lakini wewe ni mkamilifu katika ukamilifu wako, katika enzi na neema yako Baba. Asante tena, umetupenda Bwana, ukamwachilia na Roho wako anatutembelea kila wakati na kutujaza neema itokayo kwako. Pale tunapolia anakuwa mfariji wa kweli, pale tunapoachwa anakuwa mfariji wa kweli. Asante Baba, heshima ni za kwako Mungu uliye hai. Pokea utukufu Bwana, pokea heshima Baba, pokea heshima Mfalme mkuu. Asante Mungu Roho Mtakatifu, asante Bwana uliye hai. Reseta kamantera rabose rokosheta kabasetelelebeso karabashata. Baba, roho zetu tunakupa wewe, mioyo yetu, yani nafsi zetu Baba tunakuinulia wewe na tunazikabidhi kwako katika jina la Yesu. Sema nasi neno lako lenye kuponya, e Bwana, jioni ya leo. Acha neema yako itufunike na kutugusa tena kwa uaminifu wako Mungu Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Jifunue tena Bwana, umejifunua bado tuna kiu, jifunue tena Baba. Umetugusa bado tuna kiu, tuguse tena Baba. Ulishawahi kutuponya, bado tuponye tena. Ulishawahi kututembelea, bado tutembelee tena katika jina la Yesu. Ulishawahi kusema nasi, sema tena leo Bwana. Karaboshetelebesatapa raboshekamanteraboseterelebeso. Asante Baba, utukufu na heshima ni za kwako. Asante Yesu, asante Baba. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu. Tunamshukuru Mungu sana. Nipende kukukaribisha wewe ambaye umekuwa pamoja nasi kwenye vipindi vyetu vyote. Umekuwa ukifika mahali hapa kushiriki pamoja nami, lakini pia wale ambao wamekuwa wakitufuatilia kwa njia ya YouTube yetu channel. Asante kwa namna ambavyo Mungu ameendelea kukuweka salama. Amen. Karibu sana, tuwe pamoja, tuendelee kushirikiana wote neno la Mungu. Mungu ni mwema sana na anakuwazia mawazo yaliyo mema. Anakuwazia mawazo yaliyo mazuri. Niseme mambo machache kabla hatujaingia kwenye ujumbe. Mungu ametusaidia na tumekuwa na kipindi ambacho tumekuwa tukikutana kuomba Siku ya Ijumaa tunakutana saa 4 kamili pale KKKT Mbezi Beach asubuhi mpaka saa 6. Lakini Jumanne, Jumatano na Alhamisi tunakutana Afrikana, kituo ni Afrikana, mahali kama umekuja na gari kituo ni Afrikana. Mahali tunakokutana ni Afrikana Sekondari. Ukifika pale Afrikana kituoni, unaingia mkono wako wa kushoto, njia ya Salasala, ni hatua chache na unakuta shule ya sekondari Afrikana iko barabarani. Lengo kubwa la kukutana hizi siku tatu, Bwana ametusemesha kwa habari ya upako wa pamoja. Upako wa pamoja unaotuweka pamoja kwa umoja. Upako wa pamoja unaotuweka pamoja kwa umoja. Na tunasimamia ile Zaburi ya 133. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema, tazama ilivyo vyema ndugu wakikaa pamoja tena kwa umoja, ni kama mafuta kwenye ndevu yamiminikayo kwenye ndevu za Haruni. Na huko ndiko Bwana alikoamuru nini? Alikoamuru baraka. Na lengo kubwa ambalo Mungu anataka ni kuyatendea kazi yale ambayo tunajifunza. Yaani kama ni ujumbe Mungu ametupa, ni somo tumejifunza, haijalishi ni mwalimu yupi ametufundisha, lakini kuna namna Roho Mtakatifu ametuongoza. Tunashikana na kipengele au somo moja, tutaliombea hata kama ni kwa miezi 6, hata kama ni mwaka, Mungu atatupeleka mpaka tuhakikishe hilo neno limekuwa halisi kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa tuko kwenye hatua ya kuomba kwa ajili ya kile tulichojifunza kupitia vitabu mbalimbali vya walimu ambao Mungu ametupa ndani ya nchi yetu, na tuko kwenye hatua ya kuomba na Roho Mtakatifu anatupeleka kwa ajili ya mafunzo tuliyofundishwa ya ndoto, miongozo ya ndoto. Wangapi wamesoma hicho kitabu? Sasa hivi limetoka toleo la 3. Hatuna sababu ya kuwa na madaftari, madayari mengi, tumejaza vitu ambavyo havitubadilishi kwa kiwango Mungu alichotaka, ambavyo havitokei kwa viwango Mungu alivyotaka. Tusipofanya sasa, kuna wakati hatutaweza kufanya kile Mungu alichotusemesha. Kwa hiyo tuko kuomba kile Mungu anachotuongoza humo ndani kulingana na neno na tulivyofundishwa, kuhakikisha upako wa pamoja unatuwezesha kutendea kazi. Kwa hiyo Mungu ametusaidia, tulikuwepo Jumanne, Jumatano na leo Alhamisi tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama unataka kuona Mungu akikusaidia yale ambayo umekuwa ukijifunza kutoka kwa Mungu kwa usahihi yanadhihirika na kuonekana, lazima tufanyie kazi tunachofundishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwangu nimeona ikiwa na manufaa sana, na kwangu nimeona Mungu akinitembelea. Kwa hiyo karibu sana tuweze kushirikiana pamoja. Na ukiona kuna shida ya kufika mahali ambako tuko, unaweza ukatumia namba hizi. Vodacom, namba za Voda 0754 45 54 32, 0754 45 54 32. Namba hizi pia unaweza kuzitumia kwa ajili ya sadaka yako kwa Bwana pale unapoguswa kumtolea Mungu, kushiriki pamoja na sisi katika huduma na utumishi huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kusema hayo, basi kwa muda huu tulio nao, acha tuingie kwenye ujumbe wa neno la Mungu.
Kipindi kilichopita tumekuwa tunaendelea kujifunza kwa namna ambavyo Roho Mtakatifu amekuwa akitusaidia na amekuwa akituongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuwa tukitembea na somo lenye kichwa kinachosema nguvu ya bahari. Tumetoka mbali sana. Na sasa kipindi kilichopita tulikuwa tunajifunza habari ya upinzani wa bahari hauna uwezo. Hauna uwezo ama hauna uhalali wa kukuzuia. Yaani upinzani unaotokana na bahari kama lango. Wale ambao tumefuatana tumekuwa tukijifunza kwamba bahari ni lango analolitumia Mungu kuleta msaada kwa mtu. Yaani njia ngumu ambayo unapitia, hiyo njia ngumu Mungu anaweza kuitumia hiyo hiyo akaleta msaada hapo hapo. Kwa hiyo kwa wale ambao tumetoka pamoja mbali huko, bahari ni lango ambalo Mungu analitumia kuleta msaada kwako. Majaribu, mateso magumu unayopitia, Mungu ana uwezo wa kuyapitia hayo akayageuza yakawa baraka, yakawa msaada, yakawa mafanikio kwako. Kwa hiyo tulikuwa tunajifunza upinzani wa nguvu ya bahari hauna uwezo wa kukuzuia au hauna uhalali wa kukuzuia mpaka wewe mwenyewe au familia yako au taifa lako umetoa uhalali wa nguvu ya bahari au upinzani huo kukuzuia. Lakini hauwezi kukuzuia mpaka umetoa uhalali, umetoa mlango, umetoa nafasi kwa adui. Tuliwaona kina Ayubu, tuliwaona kina Daudi, walipita njia ngumu lakini hawakuweza kuzuilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikusomea kitabu kile cha Isaya 43 mstari wa 3 na wa 4, na nikasema kwa nini huo upinzani hauwezi kukuzuia? Kwa sababu wewe ni mtu wa thamani kwa Mungu, ni mtu unayependwa na Mungu na mwenye kuheshimiwa na Mungu. Lakini tulisoma Isaya 43, 41 mstari ule wa 10 na kuendelea mistari michache pale, ambayo natamani tuisome, tuanzie hapo tena. Kitabu cha Isaya 41. Isaya 41, pana maneno au kuna neno la ajabu sana hapa. Umefika mtu wa Mungu? 41, tuangalie mstari wa 10, tuanzie pale. Anasema hivi, mstari wa 10 nasoma: usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala hutawaona, wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nitakwambia usiogope, mimi ni mtakatifu, mimi nitakusaidia. Hebu tuache hapo, wewe utasoma mpaka ule wa 14. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vichache nilisema Wakati tunajifunza, nikasema Mungu anaposema niko pamoja na wewe, anasema, anamaanisha kwamba umwamini yeye. Amen. Hatua ya kwanza nilisema umwamini yeye. Anaposema usifadhaike moyoni mwako, maana yake anasema umtegemee yeye peke yake. Na haya mambo mawili yakishafanyika ndani ya moyo wako, anasema ndipo nitakutia nguvu. Ukimwamini ukamtegemea, ndipo atakutia nguvu. Anakutia nguvu ya kufanyaje? Jambo la kwanza nilisema anakutia nguvu ya kusimama. Bila kusimama huwezi kumuona Mungu akipigana vita. Bila kusimama hauwezi kumuona Mungu akipigana vita. Na nilisoma kwenye Kutoka 14 kuanzia mstari ule wa 13. Musa anawaambia wana wa Israeli, simameni tu, simameni tu. Kabla Mungu hajapigana lazima aone kusimama kwako. Ni kipindi kilichopita. Lakini tulisoma kitabu cha Nyakati wa Pili pia 20. Tukaona Yehoshafati pia anasema maneno haya. Wakati adui amewatokea jeshi kubwa kupigana nao, halafu wakaingia kutafuta uso wa Bwana. Bwana hakuanza kuwapigania kwanza. Yaani hakupigana vita kwanza, alitoa maelekezo kwao kwanza. Walipokuwa wakiomba, Roho wa Bwana akashuka, akasema jamani, simameni tu, jipangeni, mukauone wokovu wa Bwana. Bila kusimama hauwezi kumuona Bwana akikupigania. Na hauwezi kusimama bila kutiwa nguvu. Na hauwezi kutiwa nguvu bila kumtegemea. Na hauwezi kumtegemea bila kumwamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nilisema hivi, nilitaja vitu vitatu au maeneo matatu. Nikasema hivi, kuna eneo ambalo shetani anainua watu kupigana na wewe. Na kuna eneo ambalo shetani anatumia vitu kupigana na wewe. Na kutumia maeneo. Yaani unaweza ukawa umekaa kwenye maeneo, lakini hilo eneo ni vita. Hilo eneo labda ni ardhi. Sasa huku sijaenda. Kwa hiyo ni muhimu sana, kwa sababu anachopambana nacho adui sio wewe, kwa sababu wewe ni wa thamani na ndani yako umebebeshwa vitu vya thamani. Wewe ni wa thamani na ndani yako umebebeshwa kusudi la Mungu ambalo ni la thamani sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usifikiri utapita kirahisi. Na ndio maana wana wa Israeli hawakujua hili, wakafikiri watapita kirahisi, wakakutana na upinzani, nguvu ya bahari, lakini Bwana aliwatetea. Msaada wa Bwana ulikuwa pamoja nao. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Yesu Kristo ainuliwe. Mnaniruhusu nisogee kidogo, watu wa Mungu? Hebu fungua kitabu cha Ayubu 42 mstari wa kwanza. Tuendelee hapo. Kitabu cha Ayubu. Kitabu cha Ayubu kinatufundisha mambo makubwa. Ayubu 42. Umefika mtu wa Mungu? 42 mstari wa kwanza anasema hivi. Anasema, Najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Anachopambana, sikiliza, adui hana sababu ya kukuzuia wewe, ila kilichoko ndani yako ndicho anachopigana nacho. Nitakuonyesha mbele. Wewe kama wewe, mwanaume mwanamke, hana sababu na wewe, lakini ulichobeba, kwa sababu anajua wewe ni mheshimiwa mbele za Mungu. Anajua wewe thamani yako kwa Mungu ni kubwa kiasi kwamba ilimfanya Mungu aondoke mbinguni aje kuishi na Adam bustanini. Wakati wa jua kupunga, alikuwa na muda wa kukaa na Adam bustanini. Kwa nini? Wa thamani, mheshimiwa. Mungu anamheshimu mwanadamu kuliko unavyofikiri. Ndio maana mwanadamu asipomheshimu Mungu kinamhuzunisha Mungu. Na ndio maana Yesu alikuja ahakikishe Mungu anapata haki zake kutoka kwa yule anayemheshimu na kumjali. Mwanadamu anaweza asione na akafikiri kwamba Mungu ni chochote. Yaani akafikiri kwamba Mungu sio kitu cha thamani sana. Ukaingia kanisani na kutoka. Lakini Mungu ni wa thamani sana. Kwa hiyo kinamuumiza Mungu kwa sababu upendo wake wote aliutoa kwa mwanadamu. Lakini mregesho, namna mwanadamu anavyorespondi ule upendo kwa Mungu. Kwa hiyo Ayubu anasema hivi, pamoja na vizuizi, pamoja na vikwazo, upinzani ni mkubwa kwa watoto wangu, upinzani ni mkubwa kwenye uzao wangu, kwenye miradi na mali zangu, kwenye uchumi. Lakini Ayubu alijua. Ayubu alikuwa tofauti na mkewe ndani ya moyo. Ayubu alijua kinachojaribiwa, kinachozuiliwa ni lile kusudi nililolibeba la Mungu lililowekwa ndani yangu. Na ndio maana hakuangalia watoto, hakuangalia punda, hakuangalia farasi, hakuangalia kondoo wala ng'ombe wala mbuzi. Maana alijua Mungu ni mkuu. Ndio maana anasema, najua katika mambo yote niliyopitia makusudi yako hayazuiliki. Makusudi ya Mungu hayazuiliki. Kama Bwana ameweka kusudi, hakuna anayeweza kulizuia. Hata wakikuficha chini ya kitanda, hata wachawi wakupeleke, wakuburute, wakupeleke kuzimu, kusudi la Mungu halitazuilika. Madam kuna kitu Mungu ameweka, hilo kusudi limewekwa ndani yako. Nataka nikwambie, kama shetani angejua kuzuia, angezuia kabla kusudi halijaja, na hawezi, maana umeletwa kwa sababu ya hilo kusudi. Kama sio hilo kusudi la Mungu ndani yako, usingekuwepo. Sababu ya Mungu kukuleta ni hilo kusudi. Hayawezi kuzuilika. Kwa hiyo usiogope njia ngumu. Usiogope hata kama hiyo njia unamuona Farao na jeshi lake. Usiogope hiyo njia ngumu. Makusudi ya Mungu hayawezi kuzuilika. Nikitafakari Mungu alikonitoa mpaka hapa nilikofika leo, makusudi ya Mungu hayawezi kuzuilika. Shetani angepewa nafasi angefanya mambo makubwa. Wanadamu na wenyewe wangetumika kufanya vitu, lakini kusudi la Mungu nani aweze kulizuia? Kama unaweza kazuia mkaa na mkono unaowaka na wa moto jikoni. Ule wa mama anapika tena wa maharage umechochewa vizuri, jiko la mkaa limejazwa, ndio limechanganya maharage yanachemka. Kapitishe mkono uchukue upalie ubwabwa kama unaweza.
Kama mtu hawezi kuushika moto, nakwambia ni zaidi sana. Kusudi la Mungu sio moto, bali ni moto ulao, maana ni Mungu mwenyewe. Yesu atukuzwe. Kwa hiyo usiogope, ijapotetemeka nchi, ijapotetemeka milima, usiogope. Muamini yeye, mtegemee yeye, atakutia nguvu. Na akikutia nguvu utasimama. Ukisimama, hao Wamisri uliowaona, haujawahi kuona Mungu akirusha ngumi. Haujawahi. Maana anasema hivi, hao waliosimama kupigana na wewe, kushindana na wewe, watakuwa si kitu. Kamtafakari Esther na Mordekai na Hamani, ndipo utajua Mungu ni nani. Kama kusudi la Mungu linaweza kuzuilika. Na kuambia mtaandaa miti na kamba zitawatundika wenyewe maadui. Sasa Bwana anasema kama tukisimama hapo tutawatafuta wala hatutawaona. Jamani, Mungu sio mdogo kiasi kwamba aje tumkute anashikana miereka kule na shetani au na mtu. Anasema mimi sishindani hata na mwanadamu. Sishindani naye. Sishindani. Mungu ni wa ajabu sana. Usijaribu kumfananisha na chochote. Yeye anaweza kuwa chochote, lakini tusimfananishe na chochote. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo simama. Kusudi ndilo linatafutwa. Kuna watu wamekutana na mambo magumu. Kinachonyamazishwa ni kile kilichoko ndani. Sasa usiangalie hayo mambo. Wengine wamenyamazishwa na magonjwa. Wengine wamenyamazishwa na vita ya familia, vita ya maeneo, vita ya ibilisi. Mwanzilishi wa mabaya ni shetani. Achana na yale ambayo tunakosea kwa sababu tumekosa kutumia akili za Mungu. Hayo yapo pia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atukuzwe, watu wa Mungu. Sikiliza, kwa mfano tukiangalia wana wa Israeli, kilichokuwa kinawindwa kwa wana wa Israeli sio wao tu kuingia Kanaani, liko kusudi. Maana sikiliza, Biblia inasema Mungu alishalichagua lile ni taifa lake. Kwa hiyo kilichokuwa kinatafutwa mpaka Farao anaamua kuwafukuzia sio tu zile kazi za Misri walizokuwa tu wakifanya. Kilichokuwa kinafanya wa vizuizi na Farao atamani kuwarudisha sio kazi tu peke yake walizokuwa wanatumikia, bali ni matokeo ya Kanaani. Kusudi la Kanaani ila wao kuitawala Kanaani, kuitawala nchi ya Kanaani. Hicho ndicho adui alikuwa analenga. Maana mmewachiaje? Mara ya kwanza pigo la 10 kwa Farao kufiwa na mzaliwa wa kwanza, waliachia. Walipokumbuka jamaa wanaenda kutawala Kanaani, ni taifa kubwa ambalo hakuna awezaye kupita ndani yake kwa namna iliyo kinyume. Wakasimama. Sikiliza, kilichokuwa kinaleta upinzani ni kusudi la wao utawala na kumiliki nchi. Kutawala na kumiliki, kutawala. Sikiliza, kwa sababu sikiliza, kwenye nchi ya Kanaani Biblia inasema yalikuwepo mataifa mangapi jamani? Mataifa 7. Na mfumo wa yale mataifa waliabudu, ule mfumo ni mfumo wa ufalme wa giza, ndio uliokuwa unatawala kwenye yale mataifa 7. Hawakumjua Mungu. Kwa hiyo kinapokuja kitu cha kutawala, ule mfumo unafanya vita.
Ule mfumo unaleta vizuizi kwamba sasa tulikuwa tunatawala hivi, sasa mfumo mwingine wa utawala unakuja. Maana yake wana wa Israeli kwenda Kanaani ni serikali ya Mungu ndio inayotawala, ndio iliyobeba mfumo wa ufalme. Karaboshetapa. Haleluya. Kwa hiyo ndicho kinachogombaniwa. Ukiona miungu inainuka kwenye familia, kinachogombaniwa ni mfumo. Utawala gani unaotakiwa kutawala hapa? Mfumo una nguvu. Mfumo wa utawala wote una nguvu. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hiyo yale mataifa yaliongozwa na mfumo na utawala wenye mfumo wa nguvu za giza. Na ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Ezekieli 1:16 kuanzia ule mstari wa pili, kuanzia mstari wa pili nisome, maana kuna mtu ambaye inawezekana yuko kwenye gari au mahali hawezi kufungua Biblia. Ile 16 ni mistari ambayo wasomaji wa Biblia wanaifahamu. Ukianzia mstari wa pili anasema hivi, umefika? Anasema hivi: mwanadamu ujulishe Yerusalemu machukizo yake. Anasema useme Bwana Mungu auambie Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Tuachie hapo kwa sababu ya muda, tuende nao vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ndio mataifa ambayo Mungu alisema yaondolewe. Yale mataifa saba ni Mkanaani, Mwamori, Mhiti na Mhivi na Mgirigashi na Myebusi. Nani mwingine nimemsahau? Bwana Yesu asifiwe. Haya mataifa utawala wake, mfumo wake ulikuwa ni nguvu za giza, ufalme wake. Sasa wana wa Israeli wanatembea na Mungu, wanaambiwa waende Kanaani, wapewe hizo nchi. Sikiliza, huyu Mkanaani, tabia ya Mkanaani ni zinaa na mtoa kafara. Hiyo ndio ilikuwa tabia ya Mkanaani. Zinaa, mtoa kafara, mtu wa biashara. Na ukiangalia Mwamori, Biblia inasema Mwamori ni mama yako, ni mtu wa wivu. Sio wivu mzuri, wivu wa kuua, wivu wa nyongo uliobeba mauti. Ziko tabia nyingi, lakini hatujifunzi hizo tabia. Mhiti mweka maagano ya mauti. Kwa hiyo kwenye haya mataifa kulitokea nyumba ambazo ni za waabudu miungu. Kwa hiyo Mungu anasema hivi, Israeli anaenda Kanaani kutawala hizo nchi, Israeli atawale. Kwa hiyo upinzani ulikuwa kwa sababu ya utawala. Mfumo unaenda kubadilika, ufalme unapinduliwa, mfumo unaingia mwingine wakiutawala hapo. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hiyo Israeli wanaenda, na ndio maana ukifuata maandiko, Mungu anawaambia mtakapoingia kwenye hiyo nchi, msichangamane na wenyeji wa nchi. Vunjeni madhabahu zao, maashera zao zilikuwemo humo za miungu mingine. Kwa hiyo mfumo ulikuwa unafanya vita na hao watu wasiingie. Inawezekana wewe unapambana na kitu ambacho unaona ni kigumu, kinakuzuia usiingie mahali. Nataka nikuambie kwa neno la Bwana alilolituma kwako, Utaingia, kwa sababu kusudi la Bwana haliwezi kuzuilika. Haliwezi kuzuilika. Mimi sijui umezuiliwa wapi, lakini elewa kusudi la Bwana halizuiliki. Mungu atakutoa kwa sababu ya hicho unachotakiwa kukifanya kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Yesu ainuliwe sana. Sikiliza, mfumo ulipambana na Esther na Mordekai. Usifikiri Hamani alikuwa anapigana tu hovyo hovyo ufalme, maana aliingilia ufalme akahakikisha anachukua pete ya mfalme Ahasuero, anaitumia yeye kuweka sheria za mauti. Ule ni mfumo ulikuwa unapambana na Esther, maana Esther aliletwa pale kwa wakati kama ule. Ule upi? Kwa sababu kulikuwa na mfumo gandamizaji. Ufalme mwingine unafanya kazi wenye ule mfumo. Wayahudi wanauawa kwa sababu gani? Hata leo kuna watu wanauawa kwa sababu ya ukabila. Kuna watu wanauawa kwa sababu ya madhehebu. Kuna watu wanakufa kwa sababu ya dini, wanauawa. Mfumo. Mfumo. Kuna watu leo wanakufa kwa sababu tu ya rangi. Rangi tu. Wakati ukifa unaingia kaburini. Haijalishi utachoma moto lakini umekufa. Haijalishi utawekwa kwenye jeneza lakini umekufa. Swala ni roho yako inaenda kwa nani? Yesu atusaidie. Daudi mfumo ulipambana na yeye. Maana angalia alichokuwa anaenda kufanya na kile kinachomzuia. Sio tu ndugu zake wanapambana tu. Mfumo uliokuwepo kwenye ule ufalme wa Sauli haumruhusu Daudi kupita. Wao wenyewe hawamuelewi Daudi. Wakati wamebanwa, wameshindwa kutoka kwenye kona walionayo. Kwa hiyo Yesu anakuja kwenye giza totoro. Halafu anatangaza sera yake. Anasema kuanzia leo mfumo wa kuwafunga watu, ewe ufalme wa giza, hakuna. Nimekuja na mfumo mpya. Mimi ni mfalme ambaye nimekuja. Kila aliye kifungoni lazima atoke. Kila aliye gerezani nitafungua gereza atoke. Kila aliyechukuliwa mateka, mimi nimekuja, nitamtoa kwenye uteka. Alipokuwa anasoma chuo, wazee wanamwangalia, masikio yao yanawasha. Wakuu wa dini wanamwangalia, masikio yao yanawasha. Wakuu wa dini, wawe Mafarisayo, wawe Masadukayo, wawe wa Ibilisi, mfumo mpya umeingia. Ufalme wa Bwana unatenda kazi. Na ndio maana leo unaona tumeokoka, tunaendelea kuokoka. Bwana alikuja na sera, alipotangaza mfumo haukubaliani. Wanamkazia macho. Usifikiri walimkazia tu macho. Maana yake umeleta mfumo ambao sio wa kwetu. Kama unafikiri haunielewi vizuri, soma Matendo 16. Yule kijakazi, kilichokuwa kinapiganiwa ni mfumo. Sikiliza. Kwani kama kijakazi umekamatwa ulikuwa unawapa bwana zako faida? Si umekamatwa uende tutafute mwingine? Si tutafute mwingine tumweke mambo yaendelee. Mfumo. Mfumo, duara la mfumo kwenye ufalme. Yule kijakazi hakutakiwa kuondoka. Alitakiwa, maana Biblia inasema awape bwana zake faida. Ye mwenyewe hana faida. Ye mwenyewe hana faida. Hapati chochote, anatumikishwa. Sasa Yesu anakuja wakati huo, anasema nimekuja kutangaza waliofungwa kufunguliwa, waliosetwa habari za kuwekwa huru. Yaani maana yake walioonewa, na kuja kuwaganga mioyo. Waliokuwa wamevaa magunia, haki zao zimezikwa, haki zao zimepotezwa.
Hakuna anayewatetea, hakuna anayewaonekania. Wajane wanasulumiwa, wasiojiweza hawana pa kusemea. Nataka nikuambie, kama unanisikia, Yesu amekuja ambaye ni sauti ya wanyonge. Anamsikia mnyonge, anamsikia ambaye hajaoga, anamsikia mvuta bangi, anamsikia mlevi. Hata mchawi ukija kwa Yesu leo, Yesu anaweza kukusikia. Sauti ya wanyonge. Kuna watu wanafikiri wanasikiwa kwa sababu ya pesa zao. Pesa ina nafasi, lakini kama hauna Yesu, hiyo pesa nayo haiwezi kukusaidia. Kuna siku itakuangalia hapo, haina uwezo wa kukuambia inuka utembee. Mfumo, ufalme wa Mungu una nguvu. Biblia inasema hauwezi kutetemeshwa. Na huo ufalme ulikuja ili vile vinavyoweza kutetemeshwa vitetemeshwe, vile visivyoweza kutetemeshwa vikae, na kisichoweza kutetemeshwa neno. Simama, jipange, muamini yeye akutie nguvu, uone wokovu wa Bwana. Uone wokovu wa Bwana. Halo, hunielewi? Kilichomkasirisha Yezebeli, sema Yezebeli. Fungua, fungua hapa. Fungua ufalme hapa, fungua. Fungua ufalme. Kuna watu wanapita mahali pagumu wanasema Mungu, uko wapi? Umeenda safari. Mungu wetu haendagi safari kama Baali. Mungu wetu halalagi kama Baali. Mungu wetu unaweza tu ukapishana naye njia. Ukijua njia ya kupita utakutana naye. Hata mlangoni, hata kwenye malango ya mahema unakutana naye tu. Ila ukipita kichochoroni, shortcuts, unaweza ukapishana naye. Haleluya! Yesu Kristo atukuzwe. Fungua Wafalme. Wafalme wa kwanza. Fungua Wafalme wa kwanza pale. Wafalme uko wapi na kutafuta wewe? Wafalme wa kwanza. Tuangalie ile 19. 19 anasemaje hapa? Tuangalie mstari wa kwanza na wa pili, anasema hivi. Basi Ahabu akamwambia Yezebel habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote wa Baali. Sikiliza mstari wa pili. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya ujumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi nisipoifanya roho yako kesho panapo wakati huu, kama roho ya mojawapo ya hao kina nani? Manabii wake. Unanielewa? Sikiliza, kilichomkasirisha Yezebeli ni mfumo uliguswa. Yaani ni mfumo uliguswa. Maana Biblia inasema huyu alitokea Sidoni. Kwa hiyo kule alikuwa ni mfalme. Na ufalme ule mfumo wake nguvu za giza, Mabaali, kuabudu Mabaali. Kwa hiyo alipokuja Israeli akapata nafasi ya kuingiza madhabahu zake. Kwa hiyo huu ni mfumo juu ya madhabahu. Unanielewa? Huu ni mfumo wa kiutendaji juu ya madhabahu. Sikiliza. Wakati Eliya anashangaa Israeli imeteseka, Israeli hawatoki, Israeli hawabanduki waliko, ndipo Eliya anagundua mfumo huu, ufalme wa Yezebeli, mfumo. Akaamua kupindua mfumo. Akamwambia Ahabu, tumechoka kupigania huku chini, tupande juu. Zikadundwe kule juu, zikapigwe kule juu mlimani kule. Huku tambarare huku tumevunja vunja na madhabahu za njia panda tumevunja vunja. Tambarare huku hamna kitu. Akagundua mfumo umewekeza wapi? Juu ya madhabahu ya mahali pa juu. Biblia inasema madhabahu ya Mabaali ilijengwa mahali pa juu. Maana yake kiroho ilikuwa mahali pa juu, inatawala roho za watu.
Na Israeli yenyewe walienda kutoa sadaka, walienda kumuinamia chini ya miti yenye majani mengi makubwa, majani mabichi, wakamwacha Mungu wa kweli. Walivutwa na ule mfumo uliwatawala. Sio kwamba Israeli hawakuwa wanampenda Mungu. Sikiliza, haijalishi ni mfumo upi umekushikilia. Jioni ya leo natangaza mwaka wa Bwana uliokubalika kwako. Hiyo mifumo ya giza ivunjike. Maana sikiliza, sio mimi naivunja, Yesu alishaivunja. Yesu alishaiangusha. Kila ufalme uliokugandamiza lazima leo uachilie. Kwa jina la Yesu uachilie. Kwa damu ya Yesu uachilie. Huo mfumo tunaupindua. Maana ulishapinduliwa. Ulishapinduliwa tayari. Sasa wewe umekakaje? Mguse mwenzako mwambie umekakaje wewe? Mbona umekaa kama mfungwa? Kama ni mfungwa, pokea kufunguliwa. Pokea kufunguliwa. Unajua wapendwa, mpaka waone taa zinatikisika ndio wajua wamefunguliwa. Neno la Bwana likisema limesema. Pokea kufunguliwa na imekuwa. Huo ufalme uliokugandamiza, uwe ufalme wa manyoka, uwe ufalme wa mizimu, uwe ufalme wa mapepo, uwe ufalme wa wachawi, maana hiyo ni mifumo. Uwe ni ufalme wa vyura na mapaka. Na mali na yeye shetani ameweka mifumo. Na kuambia ni chakula chetu. Panya ukipita tunakula, hata kule Kongo wanachoma panya. Choma panya na wanakula mshikaki. Bwana Yesu atukuzwe. Yesu Kristo ainuliwe. Kwa hiyo Yesu alikuja kutangaza uhuru. Lakini jambo lingine, sikiliza. Ngoja, ngoja, ngoja. Huyu mwanamke, huyu hii roho hii. Ili Elia alienda kugusa mfumo kwenye madhabahu pale. Mfumo wa kiutendaji juu ya madhabahu. Ule ulikuwa ni mfumo wa Baali. Sikiliza. Elia hatuambii alihangaika na chochote, alihangaika na manabii peke yake. Sasa nilikuwa najiuliza, nilikuwa namuuliza Mungu, kwa nini Elia alihangaika na manabii tu? Mungu, kuna siri gani kwenye huu mfumo? Kuna siri gani kwenye huu ufalme huu ambao mfumo wake manabii wamepangwa pale? Kuna wanaokula chakula mezani kwa mfalme, alafu ni wengi, idadi yake ni wengi. Unajua ukiwa, sikiliza, Mungu alichoniambia ni hichi, kwamba huwezi kutawala bila kuona. Yaani wewe ni kipofu. Huwezi kutawala, kumiliki kama hauoni, hauna macho. Kwa hiyo nabii ni muonaji. Nabii ni macho. Kwa hiyo sikiliza, kama nabii ni macho ya Mungu, ni sauti ya Mungu. Yezebeli kwenye mfumo wake kiutendaji juu ya madhabahu, manabii hawa wa Baali walikuwa ndio sauti, walikuwa ndio macho. Kwa hiyo walipoguswa, huu mfumo ulipoguswa, Yezebeli alichanganyikiwa. Akamwambia miungu na wanifanyie. Kwa hiyo Elia wakati anapambana na manabii, miungu wapo. Hata leo kuna manabii, sio manabii wote ni wa Bwana. Na kanisa uwe na akili, acha kukimbia kimbia unapofika kwenye njia ngumu. Lazima upate akili ya Bwana na kulijua na kulishika neno la Bwana. Hautaniuliza neno la Bwana lipi? Usifukuzie miujiza, mumfukuzie Yesu. Yesu ndani yake amejaa miujiza. Ukimpata Yesu, miujiza ni chakula cha watoto. Ukifukuzia miujiza utakutana na Yezebeli huko. Sikiliza. Mfumo huu ulitumia damu. Ulitumia damu. Sasa kwa sababu ya muda, wewe soma ile Wafalme 18. Wafalme 18. Mstari ule wa 3 pale. Biblia inasema yuko mtu mmoja alitumwa, alikutana na Elia. Nafikiri anaitwa Obadia, kitu kama hicho. Sifungui, muda umeniishia. Sikiliza. Akakutana na Elia. Elia akamwambia, "Alo, Hebu rudi huko kamwambia Ahabu niko mjini. Akasema, Bwana unanitakia mema roho yangu, maana najua nikikuacha tu nikienda kuripoti nikija umeshanyakuliwa, umeenda, alafu mimi nitauawa, nitaonekana nimesema uongo. Maana Elia alishaua mahamsini mahamsini mahamsini. Bwana, roho yangu na iwe thamani kwako. Akamwambia hivi, unajua namna nilivyowaficha manabii wako manabii ambao Yezebeli aliwaua, akachukua damu yao. Kwa hiyo wale waliosalia niliwachukua nikaenda kuwaficha kwenye mapango. Maana yake anamwambia Elia, roho yangu na iwe na thamani kwako. Kwa hiyo hii roho ya Yezebel ilitumia mfumo wa damu ambao ni mfumo wa serikali ya mbinguni. Unanielewa? Nisikilize. Shetani alipokuwa anatengeneza ufalme wake aabudiwe, hakuna madhabahu bila damu, bila sadaka. Unanielewa? Kwa hiyo shetani, kwa sababu alikuwa Lucifer, aliishi mbinguni, anajua sera, anajua mfumo, anajua ufalme wa Mungu ukoje. Kwa hiyo alipotupwa chini, ukisoma kwenye ile Ufunuo 12 mstari wa 17 pale, Biblia inasema alitupwa chini, naye akatangaza kuwa na vita na uzao wa mwanamke juu ya mchanga wa bahari. Alipofanya vita, tunaona Kaini katoka kwenye reli. Adam kawa na moyo mgumu wa kutubu. Damu ikamwagika kwa Habil. Roho ya mila na desturi ikamsaidia Yezebel kupata kuabudiwa. Kuna Wakristo wameokoka lakini wanafanya mila mbaya, mila potofu za umwagaji damu, ushirikina, matambiko na mila. Unasaidia hii roho. Hii roho haiingii mahali mpaka imepewa chance, imepewa nafasi. Na ilikuwa na nguvu ya kushughulika na Elia kwa sababu ya damu za watakatifu. Hii roho ilikuwa imekula damu na ilikuwa na nguvu kwa sababu ya damu za manabii. Sasa imekuja damu ya Yesu. Utakunywa damu ya Yesu, tuone kama utakuwa na nguvu. Tunakunywesha, tutakumiminia lita za kutosha, maana haijawahi kuisha, mpaka uwe na kitambi. Pumbafu yake, mpaka uwe na kitambi, maana damu ya Yesu haiishi. Kwa hiyo tunamnywesha damu ya Yesu. Kama yeye alilewa kwa damu za manabii, ya Yesu haimpi nafasi ya kulewa. Akinywa anakata moto. Akinywa anakata moto. Bwana asifiwe. Sikiliza. Sasa muda umeisha. Nisikilize. Ui. Bwana Yesu atukuzwe. Ainuliwe. Hautanielewa. Fungua Waebrania. Fungua Waebrania. Asante Yesu. Fungua Waebrania. Waebrania 9 mstari wa 11. 9 mstari wa 11 anasema hivi. Nitamalizia hapa japo hatujamaliza hata hichi kipengele. 9:11 umefika. Mtumishi wa Mungu umefika. Umefika, tunasoma wote. Haya. Sio unafungua kumbe wewe unaangalia huko nyuma diary inasemaje. Tumefika kwenye Biblia? Anasema hivi mstari wa 11. Lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayo kuwapo kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si ya damu ya mbuzi na ndama, bali damu yake mwenyewe. Aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kuupata ukombozi wa milele. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi Na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyuziwa wenye uchafu hutakasa hata kusafisha mwili. Basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Nisikilize, nimalizie hapa. Hii madhabahu ilitumia mfumo wa damu ya Baali. Kwa hiyo ilikuwa na nguvu kwa sababu ya mfumo wa damu. Kwa hiyo Mungu alipoangalia mbinguni akaona, hey, kuna mfumo umesimama kule kwa tena juu ya madhabahu. Tayari shetani anaabudiwa, ana watu wanaoandamia. Kuna watu wanamwandamia shetani. Yaani unajua kuna mtu haamini kama Mungu anaweza kumpa msaada, lazima muandamie shetani, akatafute mairizi na mandondochi sijui na makorokocho, akiamini hivyo vinaweza kumsaidia. Kwa hiyo Mungu alipoona shetani ameingilia mfumo wa damu ya mbuzi, Wachaga mpo? Wachaga wa haleluya na makabila mengine. Yaani Mungu alipoona Mchaga amevamiwa, Mchaga amevamiwa, anachinja kila siku vichwa vya mbuzi anavyo. Akikosa mbuzi anaenda kutafuta sikio la mbuzi limsaidie apate damu. Mungu alipoona mtoto wake ameingiliwa, mfumo wa kiutendaji juu ya madhabahu umeingiliwa, swala la damu limeingia kuwakamata watoto wake, Mungu anamwambia Yesu, nenda. Kwa hiyo Yesu alipokuja, agenda nyingine inayofuata ni kuhakikisha anaurudisha mfumo wa kimadhabahu, ule mfumo wa kiutendaji juu ya madhabahu. Kwa hiyo maandiko yanasema, sikiliza, Yesu alikuja kama kuhani mkuu. Kwa nini aje kama kuhani mkuu? Kwa nini atambulishwe kama kuhani mkuu? Maana yake Yezebeli kwa upande wa shetani alikuwa ni kuhani. Kuna roho za kikuhani katika ufalme wa giza, na Yezebeli alitumika kama kuhani. Maana yake alikuwa ni mfalme na kuhani, na ndio maana Ahabu alikuwa chini yake. Ahabu alikuwa akohoi. Mahali penye roho za kina Ahabu huwa hawakohoi. Roho za Yezebeli. Kama kuna familia ndoa imekaliwa na spirit, roho ya Yezebeli, na hasa kwa wanawake ikikaa, mwanaume ukohoi. Yaani ukohoi. Ukikohoa kiroho unapigwa kelebu. Maana ni roho inayotawala kimabavu. Na ndio maana inainua wanawake kudai usawa na wanaume. Pole. Maana mwanamke sio mtawala. Unaweza ukatawala kwa jinsi ya majukumu, lakini kiuumbaji mwanaume ndiye mtawala. Yaani kwenye ndoa ukikuta mke na mume, mume ndiye mtawala, mwanamke anapaswa kuwa chini yake. Sasa ukikuta mahali pameketi spirit ya Yezebeli, mwanamke ndiye anayekanyaga juu ya kichwa cha mume, anatembea. Na kama Mungu hajakupa mafuta, upako unaozidi hiyo nguvu, ukitawaliwa na hiyo roho utatamani kufa. Maana itakunyanyapaa, itakutesa, itakutesa, itakutesa kweli kweli. Sasa muda hautoshi kufafanua. Ahabu mwenyewe alikuwa kibaraka wa Yezebeli. Hivi Yezebeli, sikiliza, Ahabu ndiye aliyekuwa anawajibika. Yezebeli ndio bosi, ndio maana amekuja ofisini anapewa taarifa.
Na Ahabu akampa taarifa Yezebeli ya mambo yote, maana yake hiyo idara ilikuwa ya kwake. Yezebeli alikuwa juu top. Sasa sisemi kwenye majukumu, mwanamke hata ukiinuliwaje, kwa mumeo kunyenyekea ni wajibu. Yaani hilo ni agizo la Mungu. Hata kama una magari 10, mumeo ana moja. Hata kama we una kazi kubwa, mwenzako hana, ni kibarua. Mwanamke lazima unyenyekee. Ukiona mwanamke anamdharau mumewe, spirit ya Yezebeli. Sasa si kwamba haikai ndani ya wanaume, na ikikaa ndani ya wanaume aya. Lakini ikikaa ndani ya mwanamke, yani mimi naonaga aheri hata ndani ya mwanaume, mwanamke ana stamina na Mungu. Wanaume hawanaga stamina, wanainuliwa hapa hivi, suruali inashikwa kama amekamatwa mwizi. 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 Ni roho mbaya. Ningekuwa na muda ningekueleza. Ni roho mbaya. Imefanya wanaume wengine wamejinyonga. Wengine wamehama majumbani. Usione kila mwanaume anakimbia ukasema tu, jamani mbona amekimbia kamwacha mkewe? Saa nyingine chunguza. Alafu ingia kwenye maombi, Mungu akupe neema ya kuona ulimwengu wa roho kuna nini. Sasa sikupi kichwa wewe mwanaume uliyekimbia nyumbani. Hakuna wengine wamekimbia tu ni kama swala wanakimbia kimbia nyumbani. Swala unajua ni mnyama anayewindwa. Kwa hiyo usifikiri huko ulikokimbilia ni salama. Mshale utakupata huko huko. Yaani swala akipita akutana na kitoto cha Kimasai, swala huyo haponi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mfumo wa damu, Yezebeli alikuwa ni kuhani. Kwa hiyo Yesu anakuja anatambulishwa. Anasema jamani, mimi nimekuja ni kuhani mkuu Israeli. Kama mlitawaliwa na huyu kuhani ambaye yuko upande wa Mabaali, mimi nimekuja ni kuhani mkuu wa mambo mema. Kwa hema isiyofanyika kwa mikono, ya kwako Baali inafanyika kwa mikono. Tena wewe ulikuwa unatumia mbuzi ambazo mimi nazitumia. Maana Biblia inasema kwenye Kutoka, kwenye kitabu cha Walawi, anasema mfumo wa Mungu alitumia damu. Alitumia damu ya mbuzi ya mafahali. Hapa kwenye Waebrania tumeona alitumia damu ya mbuzi, ya ng'ombe, ya majivu, ya ndama. Kwa hiyo shetani naye ameiga ule mfumo, amekuja nao juu ya madhabahu, na yeye amepata wa kumwandamia, na yeye anatumia damu ya mbuzi. Mungu akasema okay, Yezebeli shetani, mimi nilisema uwe na ukawa, wewe ni malaika tu, hauwezi kunizidi mimi akili. Mungu akamwambia Yesu nenda. Yesu akamwambia Baba nitakwenda. Unajua kilichotokea? Shetani wakati anategemea damu za mbuzi, damu za ng'ombe, damu za kuku, Yesu akaja kutoka juu, aliye kuhani mkuu kuliko makuhani wote wa Mabaali, kuliko makuhani wote wanatangazwa. Anasema mimi ni kuhani mkuu wa mambo mema, wa hema isiyofanyika kwa mikono. Mimi damu yangu haitokani na dunia, damu yangu haijatakachuliwa. Ukiweka damu zote utakuta kuna damu ya chawa, kuna damu ya kiroboto, kuna damu ya kitimoto, kuna damu ya kuku, lakini damu yangu ikiwekwa ni damu haijatakachuliwa, ina uwezo wa kupiga damu zote zikaharibiwa. Oh, shetani umebaki na damu za nyama, damu za kuku tunayemnywa supu. Shetani amebaki na damu za kuku tunamnywa supu. Yaona chinja kuku, damu unafukia hapo unakunywa supu. Haleluya. Haleluya. Amebaki na damu za mbuzi. Mwezi wa 12 Wachaga wanachinja, wanakunywa na kisusio yake, wanakunywa na damu yake. Mchaga acha ulafi. Acha ulafi Mchaga, unakunywa na damu, acha ulafi. Kwani ulafi tu. Kama mnachinjia shambani mnakula yote. Mwanamke aliyekatia majani mnamletea shingo. Shingo. Shingo, utumbo hata saa nyingine haupati. Wanakunywa na supu huko shambani yote. Huo ni ulafi wa mizimu.
Ni ulafi tu wa mizimu. Bwana asifiwe. Ukinikasirikia Yesu akukamate na uokoke uende mbinguni kwa jina la Yesu. Haleluya! Na nikasirikia kwa ulafi. Haujasoma walafi hawaendi mbinguni. Walafi hawaendi mbinguni. Hakula mbuzi mzima shambani alafu unasema hamna tatizo. Hamna tatizo. Huo ni ulafi. Zamani niliwahi kuiba kidari cha baba. Mbuzi zikichinjwa kidari chote anabeba kinatundikwa tu kwenye chumba fulani. Tunapikiwa ndizi, heti imetobolewa, eti hichi ni kidari huwa akiliwi na mtu mwingine. Mbona sasa tunakula hatufi? Mimi nikaona imetundikwa, eti nimepewa ndizi tupu na parachichi, mchaga na nyama. Mchaga na nyama. Nikarukia chumba nikangofoa. Chwe. Baba akaja akasema, yani ulafi ni kitu kibaya. Namshukuru Mungu babangu alijaokoka. Baba akaja akasema, huyu mtu aliyekula kidari vidole vitamtoka puani. Vidole vitashuka puani. Sasa unajua wakati huo miungu ndio inatawala. Na nilishaona mtu anatembea vidole vimetokezea kwenye pua. Nikaenda kujisalimisha. Nikasema nikaenda kujisalimisha. Nikasema ni mimi nimekula hapo. Akanipiga, nilipigwa. Unakula kidari cha wazee? Wachaga jamani, mna mambo. Unakula kidari alafu mimi ni mtoto wa darasa la msingi, shule ya msingi, unapigwa mpaka unaondoka hapo umejiloanisha na mkojo wako. Kisa umekula kidari na sio umeenda umeng'ofoa hapo. Huo ni ulafi wa mizimu. Nilipookoka niliomba mpaka baba akachukia kula kidari mwenyewe. Yaani baba alipookoka tu, mbuzi yote ikichinjwa anasema hamna hata kuchinjia kupikia mgombani, leteni nyama yote nyumbani. Tukala raha kabla hajafa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo imekuja. Nasikiliza, toka kipindi ambacho Elia alimgusa Yezebel, Yezebel hakuwa salama tena. Yaani kitendo cha kuuleta ufalme wa Mungu pale mlimani, mfumo yote ya Yezebel iliharibika, ya Mabaali iliharibika, na mpaka leo inaharibika tu. Mpaka kesho inaharibika, mpaka kesho kutwa. Na ndio maana Yesu akasema, Elia, kwa sababu wewe umemkatia tamaa, nitamtengenezea Yezebeli upako wa watu watatu. Akasema hivi, Yezebel, Hazaeli asipokuua, Yehu atakuua. Yehu asipokuua, Elisha atakuua. Usiogope njia ngumu, kwa sababu kusudi la Mungu halizuiliki. Yezebeli alizuia akiishi gorofani, lakini Yehu alimtolea unabii akamwambia utadondoka. Mungu alisema kwa kinywa cha manabii, utaanguka chini na nyama yako itarambwa, damu yako itarambwa na mbwa. Kwa hiyo hii roho ipo hata leo, lakini Yesu alitoa damu iliyo na thamani zaidi, inayoshinda ya mbuzi, inayoshinda ya wanyama, inayoshinda ya ndege. Usione ugumu kutembea na Mungu aliye hai. Kusudi la Mungu lilolibeba halitazuilika. Simama juu, mtu wa Mungu, tuombe kidogo dakika mbili. Yes, tuombe dakika mbili tatu na mnisaidie kwenye hilo eneo, maana nikiingia kwenye maombi hapa nisije nikajisahau kabisa. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu ainuliwe. Simama mtu wa Mungu, tuombe kidogo dakika mbili. Hata kama hapa tutaomba dakika chache, lakini Jumanne tutaendelea na maombi na Jumatano na Alhamisi kule sekondari. Hapa tunakutana mara mbili kwa mwezi. Amen. Na kule tuna muda wa kuomba vizuri zaidi na kuombea mambo ya ndani zaidi. Hebu inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu.
Inua mikono yako juu. Hapa nilikuwa na mahitaji, lakini kwa sababu ya muda wetu tunaenda kumwambia Mungu, ikiwa kuna damu imemwagika mahali popote, sisi tunaachilia damu ya Yesu. Maana yake tunaenda na moyo wa toba. Kwenye mafamilia zetu tulikotoka huko kuna damu zinamwagwa bado. Kuna watu hawajaokoka. Kwenye mataifa tunakotokea bado kuna damu zinamwagika kiibada, zinafanyiwa ibada makafara. Sasa sisi tusimame tu na damu ya Yesu, damu ya ukombozi wetu. Na shika sadaka yako kabisa, shika sadaka yako, shika sadaka yako ili tunapoenda kwa Bwana tunamaliza. Shika sadaka yako. Tuinue mikono yetu kwa Bwana. Sema, Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, Ee Bwana, asante kwa neno lako. Ongeza sauti, asante kwa neno lako. Umelituma neno hili kunisaidia Bwana. Asante kwa kusudi lako uliloliweka ndani yangu, ndilo ambalo shetani analiwinda. Ee Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya Yesu Kristo aliyekufa msalabani akaitoa damu yake kwa ajili yangu. Ee Bwana, Ee Mungu, utakosaje kunikirimia na mambo yote pamoja nayo? Leo hii nasimama mbele zako, naomba toba, naomba msamaha, naomba rehema, maana wewe ni Mungu urehemuye, katika jina la Yesu. Na ndivyo umesema katika neno lako ya kwamba ee Bwana, hautanionea hasira wala hautanikemea, maana kwa kitambo kidogo uliniacha ee Bwana, lakini kwa rehema nyingi utanikusanya. Leo ni siku ambayo naomba ee Bwana unikusanye tena kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Bwana, kwa habari ya uovu wa nyumba ya baba yangu na nchi yangu, taifa langu, ukoo wangu, kwa damu ya Yesu. Ee Bwana, damu yoyote tulioimwaga kwa njia ya ibada, ibada zisizokupendeza, kwa damu ya Yesu, kwenye ardhi ziko damu zinazolia, zinazodai, ee Bwana, zinazompa shetani uhalali kwenye nafsi yangu, kwenye roho yangu, kwenye mwili wangu, kwenye maisha yangu. Lakini leo, ee Bwana, kwa damu ya Yesu naomba unisamehe, naomba uniachilie, naomba unirehemu katika jina la Yesu, ikiwemo hasira yako ee Bwana juu ya nchi yangu ambayo ni nyumba ya baba yangu na ukoo wangu. Baba, achilia leo hasira yako isiwake juu yangu ee Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo hii ee Bwana, naachilia damu ya Yesu juu ya kila damu ambayo mabaali wanaitumia kama uhalali wa kunishikilia maisha yangu, wa kunizuia, kwa damu ya Yesu nisifike mahali ambako Bwana umepachagua, Bwana umepataka, nisizae baraka za kiroho na za kimwili. Kwa damu ya Yesu nisiweze kukuabudu wewe katika roho na kweli. Ee Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nanyunyiza, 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 nanyunyiza kwenye makaburi, Kwenye milima, kwenye miti, kwenye njia panda, kwenye mawe na vibanda vyote vya sanamu, napeleka damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kila roho iliyonishikilia jioni ya leo naiachilia damu ya Yesu juu ya hiyo roho, kwa damu ya Yesu inayosimama kinyume changu, kinyume cha uzao wangu, kinyume cha baraka zangu, kinyume cha afya yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu naachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Yakiwepo maagano yoyote ambayo tumewahi kufanya na wewe, roho ya Baali, Yezebeli, mfalme wa Sidoni, kwa damu ya Yesu navunja leo hayo maagano, navunja leo hayo maagano kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Achilia maisha yangu, chochote unachodai kwangu na kwa uzao wangu na kulipa leo, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Chochote ulichozuia kwa madai hayo na kulipa, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kila zuio kwa damu ya Yesu liondolewe, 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 liondolewe kwa jina la Yesu. Kila upinzani uondolewe kwa damu ya Yesu. Asante Yesu kwa rehema zako. Inua mikono juu, tutake nguvu za Mungu. Ufalme wa Mungu uko katikati yetu. Ufalme wa Mungu uko katikati yetu. Na mfumo wa Mungu ni damu ya Yesu na utendaji wake katika Roho Mtakatifu, katika kumwamini na kumtegemea yeye. Nguvu za Mungu zimeachiliwa, ziko juu yetu. Baba, katika jina la Yesu, hebu taka msaada wa Mungu. Mwambie Bwana, siwezi kwenda mwenyewe. Nataka ufalme wako uje ndani yangu na nguvu zake. Ufalme wako Bwana uje ndani yangu na nguvu zako. Fungua kinywa chako, maana nguvu za Mungu ziko hapa. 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 Ufalme wa Bwana umekuja. Oh, sema tu, omba, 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 omba. Baba, katika jina la Yesu, hatuwezi peke yetu Bwana, maana ufalme wa giza bado upo. Hatuwezi peke yetu Baba. Baba, hatuwezi kama kanisa lako, kama watoto na watumishi wako Baba, tumezuiliwa kwenye mengi Baba, tumeharibiwa kwenye mengi Baba, tumezulumiwa kwenye mengi. Kwa damu ya mwana kondoo ambayo inazidi ya mafahali, inazidi ya wanyama, inazidi ya wanadamu, inazidi ya ndege. Baba, tunasimama nayo mbele zako. Achilia tena neema yako Baba, katika jina la Yesu. Acha ufalme wako uje tena, acha ufalme wako uje ndani yangu e Bwana, uje ndani yetu e Bwana, uje ndani yetu e Bwana, ndio uje ndani yetu e Bwana, uje ndani yetu. Karibu Roho Mtakatifu na nguvu zako, karibu Roho Mtakatifu na nguvu zako, karibu Roho wa uzima na nguvu zako. Tujaze tena. Hatuwezi kwenda bila wewe, hatuwezi kusimama bila wewe Bwana. Tumelisikia neno lako na tunakuamini wewe na tumekutegemea wewe. Bwana, hata ututie nguvu leo, ndio, ndio, hata ututie nguvu leo, hata ututie nguvu leo. Unatiwa nguvu, unatiwa nguvu leo, unatiwa nguvu leo, ndio, unatiwa nguvu leo. Kuna mtu anatiwa nguvu, mkono wa Bwana uko juu yako, Roho wa Bwana yuko juu yako, ndio. Nguvu za Bwana zinaingia ndani yako, zinashuka ndani yako. Rapo shekete kamande, pokea, pokea, ndio, pokea, ndio, pokea, ndio, pokea, ndio. Jaa, jaa nguvu ya kusimama, pokea. Kuna mtu anatembelewa, kuna Mtu anajazwa, kuna mtu Roho Mtakatifu anamjaza na nguvu zake, na nguvu zake, na nguvu zake. Ndio, pokea, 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 pokea hiyo nguvu ya neema, pokea, pokea hiyo nguvu ya neema, pokea hiyo nguvu ya neema. Ndio, jaa, jaa nguvu za Mungu, jaa, jaa nguvu za Mungu, ndio, jaa, jaa nguvu za Bwana. Kusudi la Bwana ni kubwa kwako. Jaa nguvu za Bwana, jaa nguvu za Bwana, usimame imara, hakuna cha kukuzuia, hakuna cha kukukwamisha. Karibu Roho Mtakatifu, ufalme wako uje Bwana, uje Bwana, uje Bwana. Rabo shetelebe setelebo reba baba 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 shetelebe orororororo shetelebe karaba baba baba shetala. Ndio, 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 endelea, chochea, chochea, chochea. Karaboshetarabasa rekeshata kamando. Jaa Roho Mtakatifu, jaa nguvu za Mungu, ndio, jaa nguvu za Mungu, endelea, vuka mtumishi wa Mungu ngambo ya pili, jaa nguvu za Bwana, jaa, pokea, pokea Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho wa Bwana, asante Roho wa Bwana, asante Roho wa Bwana, asante. Jaa, ndio, jaa, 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 jaa. Asante Roho Mtakatifu, asante, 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 asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Mweke chini taratibu. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Jaa nguvu za Bwana, jaa nguvu za Bwana, jaa nguvu za Bwana. Asante Roho Mtakatifu, jaa nguvu za Bwana, ndio, jaa nguvu za Bwana, jaa nguvu za Bwana. Mweke chini, mweke chini, mweke chini. Jaa nguvu za Bwana, jaa mafuta, nguvu za Bwana ziingie ndani yako kama moto, kama umeme. Ufalme wako uje Bwana, ufalme wako uje Bwana, ufalme wako uje na nguvu zako, mifumo ya giza iharibike kwa jina la Yesu. Jaa, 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 jaa. Asante, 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 asante. Endelea, asante Yesu, endelea. Jaa nguvu za Bwana, jaa mifumo yote ya adui iharibiwe katika jina la Yesu. Jaa, jaa nguvu za Mungu, ndio, jaa, jaa, jaa. Asante Roho Mtakatifu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Hawezi bila wewe, hawezi bila wewe, hawezi bila wewe, hawezi bila wewe Bwana, hawezi bila wewe, hawezi bila wewe Yesu, Yesu, Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi. Ufalme wako, ufalme wako, ufalme wako, ndio ufalme wako. Rabosheketa kapa rekesheteleba setelelebo horiboshetererererereroshe. Ja, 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 ndio, ja. Mifumo yote ya adui ipigwe, iharibiwe. Mifumo ya giza, mifumo ya mizimu iharibiwe. Ja, ja, ja. Neema ya Bwana ndio, neema ya Bwana ndio, nguvu za Bwana ndio ziko juu yako, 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 ziko juu yako. Pokea tu, pokea tu, pokea tu, ndio, nenda tu, nenda, vuka mipaka, vuka hiyo mipaka, ndio, vuka, vuka hiyo mipaka. Kusudi la Bwana haliwezi kuzuilika, haliwezi kuzuilika, haliwezi kuzuilika, haliwezi kuzuilika, haliwezi kuzuilika, haliwezi kuzuilika, haliwezi kuzuilika. Kusudi la Bwana haliwezi kuzuilika, ndio, haliwezi kuzuilika, haliwezi kuzuilika. Oh, haliwezi kuzuilika. Raboshetelebesokota rekepapapa rokopokosheta kamando. Kusudi lako Bwana, kusudi lako Bwana, kusudi lako Bwana haliwezi kuzuilika, haliwezi kuzuilika. Rekeshata kamando rekesheteleboseta rekesheta kamamanda rokopoko shata kapato rekesheta kapata. Jaa nguvu ya Bwana, jaa nguvu, jaa nguvu, jaa nguvu, jaa nguvu, ndio. Piga tu magoti taratibu, kaa chini, kaa kwenye kiti. Katika jina la Yesu, jaa nguvu ya Bwana, jaa nguvu ya Bwana, ndio, pokea, jaa, jaa, Hawezi bila nguvu zake. Jaa nguvu za Bwana weze kupita kwenye hiyo njia. Oh, usimamishwe kuwa imara. Pokea nguvu, pokea nguvu ili umuone Bwana akikupigania. Jaa nguvu ya Bwana, jaa nguvu ya Bwana. Ndio, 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 ndio. Unajaa, unajaa, unajaa. Kaa kwenye kiti, kaa kwenye kiti, kaa kwenye kiti. Unajaa, unajaa nguvu za Bwana. Unajaa, unajaa. Weza wa Bwana uko hapa. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Rabo setapa reke poko seta kamando holibo setapa reke sete kakaka ropopopo reke pasata kamando roko shata papa roko sekapa. Mafuta ya Bwana rakashatapo hilo jangwa lipisho rekeposhetapo rakababababa rakamashe raba oroboshekelabo setalabo ororoboshetelelelebe orabashekemanda rekemashata rekemashetabo oroboshepata rekeshakatakakaka oh raposhepa seketapasatapo orobobobobobobo. Nenda binzi, nenda, nenda, nenda ulimwengu wa roho, vuka, vuka, nguvu za Bwana ziko juu yako. Jaa Roho Mtakatifu riboshetereba, saidie Bwana rabosheke mandara raboshe huo ukame uondoke na mito ya Bwana ifurike. Rakamasheta reboshapata orobosheta kamando karabosheta rabose. Jaa, jaa mafuta ya Bwana, jaa mafuta ya Bwana maradufu, mafuta ya Bwana maradufu, mafuta ya Bwana, upako, upako, upako. Asante Roho Mtakatifu. Rabo shaka mandara roko poko shatalabo reke shakata kakakaka ropopo shetapo horobo shetapa horobo shekata raba shekete. Jaa, jaa nguvu za Bwana, jaa nguvu za Bwana. Bwana anakutia nguvu, Bwana anakutia. Msaidieni, msaidieni, msaidieni. Bwana anakutia nguvu, Bwana anakutia nguvu, Bwana anakutia nguvu. Rabo shetapa, pokea, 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 pokea mafuta, mafuta, upako wa Bwana, mafuta. Horobo shapa rakama baba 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 rokoma baba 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 baba. Mafuta ya Bwana, mafuta rabo shapo, mafuta karibo horibo shetapo shetapo karamo shetalabo horobo sheta. Roho Mtakatifu karama shekarababa hata karabo shetapo rikopoko shapo reke shatapo horobo shekererebe satararabo riko mababo shapo horobo shata rabo sheta horobo shapato horibo shetapa karababa shetapo horobo sheta rababo sheta rakamababa sheta rababa she horobo sheta. Piga magoti, kaa chini. Ramashata, nguvu za Mungu zimeatamia hapa. Nguvu za Bwana, tutie nguvu Bwana, tutie nguvu Baba, tutie nguvu. Na yule anayeangalia kwa njia ya mtandao, pokea nguvu za Bwana. Bwana akutie nguvu sasa, ili uone Bwana akikupigania. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu. Mafuta ya Bwana yamiminike juu yako sasa, yaondoe raboshetapa, huo ugonjwa uondoke, hayo mateso yaondoke kabisa. Kariboshetaka, hicho kizuizi kiyeyuke kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo kuzuio kwa damu ya Yesu liondolewe. Horobosheta pakandera, kukwama kuondolewe, miguu yako iachiliwe. Horobosheteleboseta kariboshekera baba orababababa. Roho ya uponyaji na iwe juu yako, roho yako iponywe. Walio kwenye mateso ya roho ya Yezebeli, na ajili ya mafuta ya Bwana, mafuta ya Bwana ya kutoe kwenye huo uteka, kwenye huo utumwa, kwenye huo Kwenye huo ushindani Bwana hatashindana. Reke mashatalapo amesema utawatafuta wala hautawaona, utawatafuta wala hautawaona watu washindanao nawe. Rekeshatapa horoboshapata, watu washindanao na wewe kwenye kazi, washindanao na wewe kwenye biashara, ili ufalme wa Mungu usienee. Kwa damu ya Yesu utawatafuta kwenye hiyo ofisi wala hautawaona. Horoboshetarabosa kariboshekepatalabo horabasheketalaba, mikono ya watu watishao horiboshatapa. Baba, simama mwenyewe, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe utusaidie. Hatujui ni kipi wala wapi. Baba, simama ututetee. Tunachojua neno moja tu, tunakuamini na kukutegemea Bwana. Tutie nguvu ya kusimama, maana tukisimama Bwana utapigana vita. Ingilia kati Bwana, ingilia kati hiyo vita, ingilia kati kwenye hiyo ndoa, ingilia kati Baba kwenye maisha ya huyo kijana, ingilia kati karabosetapo kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo afya, hapo kitandani, ingilia kati kwenye hicho kibaskeli, ingilia kati kwenye hayo magongo aliyoshikilia, ingilia kati karibosetapo horoboshapato rekemashatalabo horimasetaboseta horobosekata. Hayo mateso kwenye hiyo ndoa, hayo mateso kwa huyo mtoto, oh, kijana wa kiume rikomosetalabo karamosheta pasatapo. Asante Mungu Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante reboshetelelebos. Oh, asante Yesu, asante kwa nguvu ya, asante kwa damu iliyomwagika, asante kwa sadaka ya damu yako, asante kwa hapo harabosheta pakandera rikopokosheta lapo, katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Oh, shabosete shalabosete besete risopokokota rokosheta kabasata rakashata. Baba, ni mbele zako tunaachilia sadaka zetu, ni mbele zako kwenye madhabahu ya damu ya mwana kondoo ndiko tunaachilia sadaka zetu, kwenye madhabahu iliyobeba damu ya Yesu, kwenye madhabahu iliyobeba damu ya Yesu, kwenye madhabahu iliyobeba damu ya Yesu, iliyobeba majibu, iliyobeba neema, iliyobeba uzima, iliyobeba neema. Tunaachilia imani yetu Baba kwenye madhabahu iliyobeba damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rakoshetapa, damu yako inanena mema, damu yako inanena uzima, damu yako inanena amani, damu yako inanena afya njema, damu yako inanena utukufu wako mema kuliko ya Habili, yale ambayo tumeshindwa kuomba. E Bwana, acha damu yako iliyo na sauti itusemee, itunenee mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Rako shatapo roko shakalabasata. Baba, utukufu wote na heshima ni za kwako Baba. Tupe nafasi nyingine tena mbele zako katika jina la Yesu. Amen.